Kwanza kabisa nianze na kushukuru Mheshimiwa Deputy President kwa sababu ya siku ya leo. Siku ya leo amekuja kuangalia mambo ya kahawa. Mimi mambo ya kahawa kidogo sijui sana, lakini namshukuru sana kwa sababu namuona kwa ground akisaidia wananchi wetu. Si ni kweli? Last Friday tulikuwa naye kwangu kule Nairobi wakati tulikuwa na shida, wakati watu wetu walikuwa naambiwa hame Marikiti, sijui anapelekwa wapi soko ingine huko. Na Deputy President alikuja akatushikilia kabisa, na hiyo maneno yote ikaisha. Sasa wachuuzi wetu na watu wetu wa biashara wanafanya kazi freely pale Nairobi. Tunashukuru sana kwa sababu ya kusimama na watu wetu. Na leo venye nimekuja huku, nimejua kwa nini anapigwa. Na sababu yenye Deputy President unapigwa ni kwa sababu ya kusimama na hawa wananchi. Hiyo ndio kitu yenye inafanya hawa watu wengi wanakuwa na vita na wewe, kwa sababu wengi walichaguliwa na wakaondokea hawa wananchi, lakini wewe umesimama na watu wetu. Nimeona kwa reforms ya kahawa, kwa mambo ya majani chai, mambo ya maziwa na mambo ya traders. Karĩ kĩ kĩngĩ twendaga andũ aitũ? Ĩto wĩyathi wa kũruta wĩra. Na rĩrĩa Riggy G arũgama na andũ aitũ nĩkĩo arahũrwo mbara ici ciothe. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Sisi tunakuwa watu wa kuongea ukweli. Mwandora niĩ ndĩ rika rĩrĩ rĩtagwo rĩa Gen Z, ĩtiguo? Andũ arĩa mararegana na ũrĩa thirikari ĩratwarwo ũru, ĩtiguo? Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũma, na nĩkĩo ndĩ haha gũ support Riggy G tondũ nĩ mũndũ wa kwaria ma. Rĩrĩa ndĩraigua gũkũ kahũa mũrarĩhagwo ciringi 13, rĩu nĩ nginya ciringi 80 rĩ, karĩ ciama irĩkũ ingĩ mwendaga? Ĩti icio? Andũ aitũ bata marute wĩra na mone kĩrĩa mararĩhwo. Na kwa sababu sisi tunapenda ukweli, tunataka kuambia Riggy G, kwa sababu kuna wabunge wengi sana mlichagua na wengi wameenda wameweka interest zao pale kwa bunge, maragũrwo ta mandathi ciringi 100,000 atĩ mũndũ acaine tũingate Riggy G. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Gũtirĩ mũndũ tũngĩthurĩrwo. Riggy G is the best deputy president we would ever have against William Ruto. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwarĩria mũthuri ũcio kũmũcokeria, tiguo? Na no nginya tũngĩgitĩra mũndũ ũrĩa wĩna maendeleo, mũndũ ũrĩa watũrehe maendeleo mashinani, tutampigania hadi dakika ya mwisho, si ni kweli? Tusikubali kudanganywa na mambo mingi wamesema. Sisi tunasema the president of Kenya walikuwa na mkataba, they had an agreement with the deputy president, ĩtiguo? Na atuhe gĩtĩo, we are demanding, gũtirĩ kũhoya tũrahoya. Nĩ mwamũikĩirie kura nyingĩ mũno. Niĩ nĩ ndamuonete hau kabere, niĩ ndĩ harĩ wa Uhuru, no nĩ twaikirie kura nyingĩ mũno mũkĩmũthura, and we demand respect, si ni kweli? Aache kusumbua Riggy G, wafanye kazi miaka 5 ikiisha, kama hata mtaka amwambie, si ni kweli? Nema ni na mũtikaingĩrie heo no.
Na wamekuamini wewe na wameamini gavana wetu. By the way, usidanganywe na huko, Your Excellency. Sisi na seneta wetu Karungo wa Thang'wa na MCAs wetu ambao umeona hapa, tuliamua Wamatangi witũ ndekũhũrwo twĩ gũkũ, tũkũmũnyitĩrĩra arute wĩra. Tuliamua ama tukuamua? And this was the declaration ground, by the way. Hapa ndipo tulifanya declaration number 1. Tukasema Wamatangi onokorwo athiaga agĩthuaga ũguo, onokorwo ndoĩ kwĩyarĩrĩria, ndekũhũrwo nĩ mĩkora ĩrĩa yendaga kũiya mĩgũnda ya Kiambu nĩgetha aremwo nĩ wĩra. Nĩ twaiguithanĩirie Wamatangi nĩ witũ, nĩ twaigire nĩ ekũruta wĩra. Bas, tulikubaliana. Ndio maana unaona Wamatangi, mimi nikikuja hapa nifanye kazi ya democracy na governance, yeye anakuja. Your Excellency, hapa kuna borehole alitujengea. Your Excellency, hapa kwa usiku ndekwendaga tutambe mbere yaku maya Ngai. Maya mekirirwo tukũ tondũ nĩ erĩire arĩmi na ndekwendaga ũke atekĩrĩte. Hũrai gavana Wamatangi rũhĩ. Your Excellency, wakati tuligurumisha hii mill, yeye ndiye alitupatia license under your instruction. Ukasema hawa wakulima wapatie license wajipange. Na hakutupatia tu ya growers, alitupatia grower after 1 6 months akatuongezea ya commercial. Sasa wakulima wa Gatundu wanaweza leta kahawa yao hapa. Wakulima wa Murang'a, wa maua, mkilemewa wa maua kule Murang'a, mnaweza leta kahawa hapa tusiage tukule pesa yenu. Kagothia atia? Ama ni aje? Si niko sawa? Wamatangi wetu ndiye ametusaidia hiyo liquor house umeona pale, Your Excellency. Hizo meza umeona hapo na machine ametusaidia. Na mimi ndio niliweka stima ya hapa, nilipata kuna biro ya mia kadhaa. Biro ya thitima ĩrĩa ndakorire gũkũ yarĩ ngiri magana maigana ũna. Ngĩcaya, ngĩcaya, ngĩrĩha. Ngĩcoka ngĩkora gũkũ kwarĩ mbĩa ngĩingata.
Gatiguo twekire? Ndĩ wĩra, ndĩ sawa kana ndirĩ sawa? Wamatangi sawa kana ndarĩ sawa? Wanyũtwe sawa kana ndarĩ sawa? Nĩkĩ kĩngĩ mũrenda? Rigiji sawa kana ndarĩ sawa?
On this matter of the deputy president, the Murima man, I'm seeing people swear by their life, by their body, by their everything, telling us that Rigathi must go home and our time to punish him has come. For the record, in the spirit of our fathers who struggled for this new constitution, they never intended parliament to be used or to be weaponized as a tool of political punishment or for malice. And I want to thank the judiciary, led by Honorable Martha Koome. It's not an emotional institution. It's not an institution that is led by propaganda. It's not led by malice. For records, he who alleges must prove beyond reasonable doubt. Those people who are telling us that, oh, Rigathi Gachagua don't do his job. For the records, the cabinet sittings, cabinet meetings, subcommittees, all this, we have them for the record. But I want to dismiss or debunk this myth and narrative that is being peddled on social media concerning the issue of Gen Zs. Hey, I'm laughing and smiling because we were told Ford Foundation was financing Gen Zs. And lately I saw His Excellency the President move a very moving speech telling us that Ford Foundation are great people and they promote democracies. So I don't know if William Ruto doesn't want Rigathi Gachagua, he doesn't need to really take him through the drain by looking for allegations and looking for visasababus just to try to make him look bad and look treasonable. For the records, the deputy president is not above the law. He can be taken to any court of law. There could actually be expected there should be a commission of inquiry or a follow-up of what exactly transpired during the Finance Bill 2024. I've listened to my good friend Professor Kindiki telling us that he cannot be able to stand up strongly and say that the police shot or they didn't shoot at anybody. But the work of the police officers is to protect not only properties, but only to protect the life of humanity and protect the lives of Kenya. For so reason why we pay taxes. I want to say this for the record. I am against any person or any community being profiled or any religion being profiled as though they are terrorists, arsonists, or they are people who, when the other people see them, they see them as a threat to their unity. There is nothing like somebody saying, oh, we are taking you before the court of law or we want to impeach you because you are tribal. What
Na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo, na Waswahili wanasema lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja. Nikieleza mheshimiwa kwamba alikuwa tumepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tia nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. Asante, Mungu awabariki.
The people of Kenya have the last word on this. I, Member of Parliament, would want to say that I'll respect what my people of Kenya will tell me. And for that purpose, I want to announce to them that tomorrow we are we shall have a public participation in Mweiga CDF office and in Naro Moru Members of Parliament constituency office in Naro Moru.
And I want to make a personal commitment that what the people of Kenya will say is what I'll go with. It has never been that the Member of Parliament have the final say according to the Constitution of 2010. And for that purpose, I want to believe that I want to hear you, and what you'll hear me, I
We want to confirm to the people of Nyanza. We want to confirm to the people of Nyanza that the Ruto administration will serve all Kenyans, those who elected us and those who did not. And all parts of Kenya will get development equally because we are leaders for the whole country. And therefore, as we go forward, we want to thank everybody. We want to thank the organizers. We have looked at a few presentations here, and I've told the chairman that we want 2 or 3 teams to come to State House for Mashujaa Day and come and perform for the people of Kenya, so that we allow our people to grow and we give them an opportunity to excel.
This morning I thank God for our great country, Kenya, and the many things God has done for us, the blessing of the rains, the blessing of our farmers, and the many things God has done for us so that we can be able to feed our nation, and many other things that God has done for us, the peace in our nation, the tranquility in our nation. I want to thank God for Kenya. And I want to say to all of us, as we have been told this morning, it is good for all of us to know the purposes of God in our lives so that we can pursue and we can accomplish what God has planned for each and every one of us. In everything that we do, in business, in service, in leadership, that we may seek to know God's will and to pursue and attain and to ask God to help us to achieve that which is in his perfect design and destiny.